Nikukaribishe kwako mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa JHOPE Media. Ikiwa asubuhi nyingine tena ya leo ni tarehe 15 ya mwezi wa 4 na mwaka 2024, nikukaribisha katika kipindi cha Kesha la Asubuhi. Asubuhi ya leo kesha letu linasema haki ya Kristo yatosha. Msikilizaji, tuombe. Asante Yesu kwa utukufu wa jina lako. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uliyeketi mahali pa juu, uliyetuumba sisi wanadamu kwa mfano wako, ulitufanya sisi wa thamani sana zaidi ya kitu chochote ambacho ulikitengeneza. Tunashukuru kwa sababu ya zawadi hii ya siku ya leo. Ni asubuhi nyingine tena tukija mbele zako kwa ajili ya kujifunza maneno yako. Tunahitaji Roho Mtakatifu akawe ndani yetu na kutufanya tukayaelewe ili tukayaishi katika jina la Yesu Kristo. Amen. Msikilizaji, somo hili la leo limejengeka katika kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 21 na kisha ule wa 22, ambapo maandiko ya Mungu yanasema, lakini sasa haki ya Mungu imedhihirika pasipo sheria, inashuhudiwa na Torati na manabii. Ni haki ya Mungu iliyo kwa njia ya imani katika Kristo Yesu kwa wote waaminio, maana hakuna tofauti. Kuhesabiwa haki kwa imani ni nini? Ni kazi ya Mungu katika kuweka utukufu wa mwanadamu mavumbini na kumfanyia mwanadamu mambo ambayo hana uwezo wa kujifanyia mwenyewe. Wanadamu wanapoona unyonge wao wenyewe, wanakuwa tayari kuvikwa haki ya Kristo. Wale ambao mbingu zinawatambua kuwa watakatifu ni wa mwisho kuonyesha wema wao wenyewe. Mtume Petro alikuwa mtumishi mwaminifu wa Yesu na alikirimiwa sana kwa nuru na uweza wa Mungu. Alikuwa na sehemu ya bidii kulijenga kanisa la Kristo, lakini Petro hakusahau tukio la kutisha la aibu yake. Dhambi yake ilisamehewa. Hata hivyo, alijua vyema kwamba kwa ajili ya udhaifu wa tabia uliosababisha anguko lake, ni neema ya Kristo tu ingeweza kusaidia. Hakuwa na kitu cha kujivunia ndani yake. Hakuna hata mmoja wa mitume au manabii aliyewahi kudai kuwa hana dhambi. Wanadamu walikaa karibu na Mungu zaidi, watu ambao wangejitolea uhai wenyewe badala ya kufanya tendo baya kwa kujua. Watu ambao Mungu alikuwa amewaheshimu kwa nuru na nguvu za kimbingu, wamekiri hali ya dhambi ya asili yao wenyewe. Hawakuweka tumaini lolote katika mwili, walikuwa hawakudai haki yao wenyewe, lakini wameitumainia kabisa haki ya Kristo. Ndivyo itakavyokuwa kwa wote wanaomtazama Kristo. Haki ya Kristo kama lulu safi nyeupe, haina dosari, haina doa, haina hatia. Haki hii imeweza kuwa yetu, wokovu pamoja na hazina yake iliyonunuliwa kwa damu isiyokadirika ni lulu ya thamani kuu. Wazo kwamba tunapewa haki ya Kristo sio kwa sababu ya sifa yoyote kwa upendo wetu, bali kama zawadi ya bure kutoka kwa Mungu. Ni wazo la thamani. Adui wa Mungu na mwanadamu hayuko tayari kwamba ukweli huu uwasilishwe waziwazi, kwani anajua kwamba watu wakipokea kikamilifu uwezo wake utavunjwa. Naam, kufikia hapo mpenzi msikilizaji, tumehitimisha somo hili la leo ambalo lilikuwa likisema haki ya Kristo yatosha. Nikutakia usikivu mzuri na nikukaribisha katika miendelezo ya vipindi tofauti vinavyoruka hapa JHOPE Media. Nikukumbushe kusubscribe kama bado ulikuwa haujafanya hivyo, na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa punde tu vipindi hivi vitakavyokuwa vikiruka. Kwa niaba ya wote waliokuletea kipindi hiki, jina langu naitwa Prince E. Nikutakie usikivu mwema na Mungu aku.
Ukipata pesa kwanza unatakiwa ulipe gharama, kwa sababu inapatikana mara moja kwa mwezi. Kwa hiyo anafanya kazi ili apate hela ya kula na hela ya kulipa gharama zake za maisha.
Ili ubadilishe maisha yako, ni lazima na wewe uwe tayari kubadilika. Pia ni muhimu kupata watu ambao watakuwa tayari kukubadilisha, na watu hao sio wengine, ni watu waliokuzunguka ila tu wakijielewa. Kutana nasi kila Jumatano ili upate kusikiliza kipindi cha Kijana na Maisha ambacho kinaruka moja kwa moja kutoka mjini Kahama. Hii ni JHOPE Media. Ungana nasi na utaweza kupata vitu ambavyo vitakufanya ubadilishe maisha yako. Tutakuletea stori za watu waliofanikiwa, stori za watu walioshindwa kufanikiwa, na hata wale ambao walipata pesa lakini baadaye zikaporomoka na Hawajui zilikoenda. Lengo na nia na madhumuni ni wewe upate mbinu za kuweza kumudu kile ambacho ni ndoto yako ili siku moja isianguke. Tunakuthamini sisi ukiwa kama kijana ambaye ndiye taifa la kesho, ukiwa kama baba wa kesho, babu wa kesho. Usisahau kuwa maisha kuna kupanda na kushuka. Zipo stori nyingi zimejaa ambazo zitabadilisha maisha yako kiuhakika kabisa. Usikose kutusikiliza kila siku ya Jumatano. Kwetu sisi, ujana wako nguvu yetu.
Tumeamua vibaya, tumeshindwa kufanya maamuzi magumu ya kusamehe kwa sababu hisia, mhemko inaongoza uamuzi wetu.